Dianne Feinstein, seneta wa muda mrefu wa chama cha Democratic akiwakilisha jimbo la California hapa Marekani, amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Tanzania inatarajiwa kuzindua makumbusho ya kidijitali ya aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru barani Afrika OAU na Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim jijini Dar es Salaam. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi hapa ni Mary Mgawe. Dianne Feinstein, seneta wa muda mrefu wa chama cha Democratic akiwakilisha jimbo la California hapa Marekani, ambaye pia ni mtetezi wa udhibiti wa bunduki, aliyeongoza marufuku ya kwanza ya silaha za mashambulizi na kuandika kuhusu mateso yaliyofanywa na CIA kwa washukiwa wa ugaidi wa kigeni, amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Chanzo kinachofahamu habari hii kimesema Ijumaa. Ofisi ya Feinstein haikujibu haraka ombi la kutoa maelezo ya taarifa iliyoripotiwa kwa mara ya kwanza na shirika la Punchbowl. Feinstein alikuwa mmoja wa wanasiasa wenye umaarufu mkubwa mjini Washington, ambaye miongoni mwa mafanikio mengine alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza kamati ya upelelezi ya Seneti yenye ushawishi mkubwa. Akihudumu kwa takriban miaka 31 katika baraza la Seneti, Feinstein alitoka kwa msimamo wa wastani na kuingia kwa mrengo wa kushoto. Alijiunga na Seneti mwaka 1992 baada ya kushinda uchaguzi maalumu na alichaguliwa tena mara tano ikiwa ni pamoja na mwaka 2018 na kuwa seneta mwanamke aliyekaa muda mrefu zaidi. Alikuwa meya wa San Francisco mwaka 1978 baada ya kuuawa kwa meya George Moscone na afisa msimamizi Harvey Milk. Feinstein alikuwa rais wa bodi ya wasimamizi wa kaunti ya San Francisco wakati Moscone na Milk waliposhambuliwa kwa risasi na msimamizi wa zamani Dan White. Baada ya kusikia mlio wa bunduki, alikimbilia katika ofisi ya Milk. Feinstein alisema hakuweza kusahau kuhusu tukio hilo na alisonga mbele kuandika kuhusu marufuku ya matumizi ya silaha za mashambulizi ya kijeshi ambayo ilidumu kuanzia mwaka 1994 hadi 2004. Aligombea ugavana mwaka 1990 akishinda chaguzi za awali kupitia chama cha Democratic, lakini alipoteza kwa Mrepublican Peter Wilson katika uchaguzi mkuu. Feinstein baadaye aligombea mwaka 1992 kiti cha seneti ambacho Wisconsin alishikilia awali. Kirahisi alimshinda Mrepublican aliyeteuliwa katika kiti hicho. Alikuwa seneta aliyekaa kwa muda mrefu wa California na mwanamke wa kwanza kuchaguliwa katika baraza hilo. Tukitoka hapo basi tuelekee nchini Tanzania ambako makumbusho ya kidijitali ya aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru barani Afrika OAU na Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim yanatarajiwa kuzinduliwa jijini Dar es Salaam, huku wito wa kutaka kuwapo na utaratibu wa kuwa na makumbusho ya viongozi wa kitaifa ukitolewa ili kutunza kumbukumbu kwa manufaa ya vizazi vinavyokuja. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anafuatilia taarifa hii, yuko tayari kabisa kutuarifu.
Familia ya Dr. Salim pamoja na watu wa karibu wameamua kuwezesha hilo kwa kuunda makumbusho ya kidijitali kama anavyoeleza Ahmed Salim, mtoto wa Dr. Salim.
Tunataka kujenga historia mpya, na pia tunajua kwa safari tunaenda kwa sasa, wa vijana wanapenda kuangalia kwenye simu na accessibility ni kutoka kwenye simu. So tumeamua tufanye hii archive, ni digital archive. Sasa inajieleza mzee Salim ni nani, kwa sababu hiyo ni muhimu. Historia yake ametoka wapi mpaka sasa,
Ahmed ameeleza kuwa makumbusho ipo kwenye mfumo wa tovuti na itajumuisha vitu tofauti vinavyomhusu Dr. Salim, ikiwemo picha zaidi ya 12,000 za matukio yake mbalimbali.
mahotuba, ma notes, personal notes zake na correspondences pia, barua kutoka kipindi alikuwa Umoja wa Taifa, pia alikuwa balozi wa India na China. Hizi notes zote na correspondence ni na hapa nyumbani na Ikulu au Wizara wa Nje. Na mwisho ni news clippings, magazeti alikata mwenyewe. Kuna clips ameipenda, amekata, tumetia. Kuna clips wameongea issues za historia yake, alafu key moments kwenye historia ya Tanzania na Afrika tumetia.
Kama anavyofahamika na wengi, mwanadiplomasia nguli na mwenye weledi mkubwa katika eneo hilo, ndivyo pia mwandishi wa vitabu na mwanahistoria hapa Tanzania Mohamed Said anavyomwelezea Dr. Salim namna alivyotekeleza vyema wajibu wake katika nafasi mbalimbali.
Mwalimu amewika nje katika sera zake za kimataifa, eh? Lakini sauti yake ilikuwa Dr. Salim Ahmed Salim. Mwalimu mchango wake kusini Afrika kulikomboa bara la Afrika Kusini, lakini nani alikuwa anasimamia mambo hayo? Salim Hashim Mbita. Hao ndio walikuwa watu wake. Na Mwalimu na Salim naweza kusema waliingiliana vizuri sana. Maana Mwalimu alikuwa anaijua, Salim alikuwa anaijua ile saikolojia ya Mwalimu, anafanya kama Mwalimu anavyotaka.
Alikuwa ni mtu
Jenerali Ulimwengu, mwandishi nguli wa habari lakini pia ni mwanasheria, anasema kuanzishwa kwa makumbusho hii kuna sadifu utaratibu wa Dr.
watu wanazungumza.
Salim Ahmed Salim ambaye alipenda kutunza kumbukumbu ya kazi zake, akikumbuka tukio la kupewa kazi ya kusoma majalada ya Dr. Salim alipotembelea ofisi yake huko New York, Marekani.
Nikasoma mafaili juu ya mafaili. Nimeondoka nadhani ofisini kuanzia saa 7 mchana, nimeondoka ofisini kwake karibu saa 6 usiku, na muda wote huo nilikuwa naangalia mawasiliano kati yake yeye na wakuu wa nchi na mawaziri wa mambo ya nje na wakuu wengine wa serikali wakizungumzia swala la yeye Salim kutaka kuwania ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa mwaka 80 nadhani. Uchaguzi ulikuwa unakuja mwaka 81. Kwa hiyo alikuwa ameweka mafaili na yako pale ofisini New York, yako juu. Kuna ukanda wa juu umezunguka ofisi nzima. Kwa alikuwa ni mtu wa kumbukumbu,
Jenerali anamtaja Dr. Salim kama mtu mcheshi, anayependa urafiki na mtu anayefanya ujisikie vizuri pindi unapokuwa naye. Hivyo kutaka ujio wa makumbusho hii iwe chachu ya kuwa na utaratibu wa kuweka kumbukumbu za viongozi wa kitaifa.
kwa sababu kazi tunazozifanya nyingi wanazozifanya hawa wakuu wa serikali, wakuu wa diplomasia, wakuu wa mambo tofauti nchini kwetu, hawazifanyi kwa niaba yao na familia zao, wanazifanya kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo ni vyema basi Watanzania wajue ni jinsi gani walivyozifanya hizo kazi, walipambana na changamoto za aina gani, na walitumia maarifa ya aina gani katika kushughulikia changamoto hizo walizokumbana nazo.
Makumbusho hiyo ya kidijitali ya Dr. Salim Ahmed Salim inatarajiwa kuzinduliwa rasmi kesho siku ya Jumamosi, shughuli ambayo itaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri. Utawala wa kifalme huko Afrika, ufalme wa Eswatini unaendesha uchaguzi wa bunge hivi leo, huku vyama vya siasa vikiwa vimepigwa marufuku kushiriki. Katiba inasisitiza sifa ya mtu binafsi ndiyo msingi wa kuchagua wabunge ambao hawatakiwi kuwa na uhusiano na kundi lolote la kisiasa. Kuwa katika upande mzuri wa Mfalme Mswati wa tatu ambaye anashikilia madaraka kamili pia kuna uzito mkubwa. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Takriban wapiga kura 585,000 wamejiandikisha kushiriki katika kuchagua wajumbe 59 wa Baraza Kuu la Bunge ambalo lina jukumu la ushauri kwa ufalme. Mfalme Mswati, ambaye anaweza kutumia kura ya turufu kwa sheria yoyote, anateua moja kwa moja wabunge 10, huku wagombea wengine wakiwa ni watiifu kwa mfalme. Uchaguzi huenda ukabadili hali ya kisiasa. Kiasi cha dazeni ya wale walioteuliwa wakati wa uchaguzi wa awali mwezi uliopita wanajulikana kuwa na uhusiano na upinzani. Wengi hawasemi wako upande gani, wakihofia ukandamizaji.
But they are saying there's elections which are free and fair. There's nothing like that.
Wanasema kwamba kuna chaguzi ambazo ni huru na haki. Hakuna kitu kama hicho.
Dunia lazima ifahamu kwamba nchini Swaziland tunaishi katika ufalme kamili. Mihimili mitatu ya serikali iko chini ya mtu mmoja.
That decide what is going to happen.
Vyama vya siasa havina hadhi ya dhahir na haviwezi moja kwa moja kushiriki katika kura. Vilipigwa marufuku mwaka 1973, lakini katiba mpya ya mwaka 2005 ilitoa fursa ya kuruhusu uhuru wa kujumuika. Bado kimsingi hakuna njia ya kisheria kwa wao kujiandikisha, kwa mujibu wa kundi la kufuatilia demokrasia la Freedom House. People's United Democratic Movement, moja ya harakati kubwa sana za upinzani, limetangaza ni taasisi ya kigaidi na limepigwa marufuku. Wabunge wawili wa upinzani walichaguliwa katika uchaguzi wa mwisho wa mwaka 2018 na hivi sasa wako jela. Watatu anaishi uhamishoni. Makundi mengi ya upinzani yametaka uchaguzi ususiwe. Matatu yameeleza wapiga kura kwenda kwenye vituo vya uchaguzi. Mikusanyiko michache ya kisiasa imefanyika wakati wa kampeni za wiki mbili.
The purpose of an election, in my view, is to form a government.
Lengo la uchaguzi kwa maoni yangu ni kuunda serikali. Kama huwezi kuunda serikali, basi uchaguzi utakuwa hauna maana, kwa sababu unakwenda kwenye vituo vya kupigia kura kwa sababu unataka kutekeleza haki yako ya jinsi unavyotaka kutawaliwa. Kwa mfumo wa sasa ni vigumu kwa mtu kuwajibisha afisa wa umma kwa sababu umemchagua mtu, lakini mara anapokuwa bungeni, kwa ujumla yuko chini ya himaya ya mfalme.
The person, but once he's in parliament, he's generally at the behest of the king.
Anayejulikana kama Ngwenyama, yaani simba kwa Kiswati, mfalme amekosolewa kwa kiasi kikubwa kwa maisha yake ya kifahari, wakati karibu 60% ya idadi ya watu wanaishi kwa chini ya $1.90 kwa siku.
He is doing his level best
Anafanya kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba fursa za kazi zinapatikana kwa vijana kama katika taifa lolote linaloendelea.
to nation.
Kuadhimisha miaka 50 ya uhuru mwaka 2018, alibadili jina la nchi na kuita Eswatini, ikimaanisha ni ardhi ya Waswazi. Eswatini na moja ya viwango vya juu mno vya HIV duniani, huku takriban 26% ya watu wazima walio na umri wa miaka 15 mpaka 49 wanaishi na virusi ambavyo vinasababisha ukimwi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2022 kwa mujibu wa takwimu za Umoja Mataifa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na rais wa Russia Vladimir Putin leo Ijumaa ameonyeshwa akiwa katika kikao na mmoja wa makamanda wa ngazi ya juu wa zamani wa kundi la mamluki Wagner kujadili namna bora zaidi ya kutumia vikosi vya kujitolea vya kundi hilo katika vita vya Ukraine. Kikao hicho kimesisitiza majaribio ya Kremlin kuonyesha kwamba serikali imepata udhibiti wa kundi hilo la mamluki baada ya jaribio la mapinduzi ambalo halikufaulu mwezi Juni lililofanywa na kiongozi wake Yevgeny Prigozhin aliyeuawa pamoja na makamanda wengine wa ngazi ya juu kwenye ajali ya ndege hapo Agosti. Putin ameonekana kwenye televisheni ya taifa akiwa kwenye mkutano na Andrei Troshev ambaye aliwahi kuwa kamanda wa Wagner anayejulikana kama Sedoi au Mvi. Kremlin imesema kwamba kikao hicho kimefanyika Alhamisi jioni. Naibu waziri wa ulinzi Yunus Bek Yevkurov, ambaye katika miezi ya karibuni ametembelea mataifa kadhaa ambako mamluki wa Wagner wamekuwa wakifanya kazi, pia alikuwepo katika kikao hicho akiwa amekaa karibu sana na Putin. Akiongea na Troshev amesema kwamba walijadili kuhusu vikosi vya kujitolea ambavyo vinaweza kufanya majukumu ya kijeshi na kwenye maeneo yenye operesheni maalumu za kijeshi. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi, na tutakaporejea basi tutakupeleka katika chumba chetu cha habari ili upate kuona habari nyingine muhimu zinazoendelea, lakini vile vile taarifa za mchezo. Tutarudi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa
Wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia upate habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Shambulizi la bomu la kujitoa mhanga nchini Pakistan limeua takriban watu 52 na kujeruhi wengine zaidi ya 50 Ijumaa katika mkusanyiko wa kidini kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa Mtume Muhammad katika jimbo linalopakana na Afghanistan, maafisa wa afya na polisi wamesema. Hakuna kundi lililodai kuhusika na mlipuko ambao unakuja huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya makundi ya wapiganaji nchini Pakistan na kuongezeka kwa mahitaji ya vikosi vya usalama kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Januari mwaka ujao. Saa kadhaa baada ya shambulizi la kujitoa mhanga katika jimbo la Balochistan, shambulizi lingine kama hilo lilipiga katika msikiti kwenye jimbo la Khyber Pakhtunkhwa ambalo pia linapakana na Afghanistan, maafisa wamesema, na kuwaua takriban watu wawili. Paa la msikiti lilianguka kutokana na shambulizi hilo, shirika la utangazaji la ndani Geo News limeripoti likiongeza kuwa takriban watu 30 hadi 40 walikwama katika kifusi. Na katika habari nyingine, wizara ya maendeleo ya Ujerumani Ijumaa imeahidi dola milioni 85.9 kuisaidia ECOWAS kujenga amani na maendeleo ya uchumi. Masuluhisho kwa mizozo Afrika Magharibi lazima yatokee katika eneo. ECOWAS ni jumuiya muhimu katika hili, sio tu kwa upatanishi wa kina katika migogoro, lakini pia kufanya mengi kwa ajili ya kuzuia mgogoro, alisema waziri wa maendeleo Svenja Schulze ambaye alikutana na ujumbe wa ECOWAS mjini Berlin siku ya Ijumaa. Zaidi ya nusu ya Waarmenia 120,000 wa Nagorno-Karabakh wamewasili Armenia baada ya operesheni ya kijeshi dhidi ya eneo lililojitenga. Kwa mujibu wa shirika la habari la RIA, limenukuu serikali ya Armenia ikisema leo kwamba idadi kamili ni 88,780. Rais wa Jamhuri ya Armenia iliyotangaza yenyewe kuwa Jamhuri ya Nagorno-Karabakh, Samvel Shahramanyan, ametia saini amri ya kufuta taasisi zote za serikali kuanzia Januari mosi mwaka 2024. Mamlaka ya Armenia ya Karabakh ilisema jana. Jamhuri hiyo iliyotangaza itafikia mwisho wake kuwepo kutoka siku hiyo, amri hiyo imeongeza kusema. Namna hivi sasa basi tuelekee chumba chetu cha habari kujua mengi zaidi yanayoendelea ulimwenguni. Nimpishe Kenneth Bwire apate kutupa habari.
Asante Maria. Anaanzia nchini Tunisia ambapo kiongozi wa upinzani anayezuiliwa gerezani Rached Ghannouchi ameanza mgomo wa kutokula kwa muda wa siku 3 kuwaunga mkono wanasiasa wengine wa upinzani wanaozuiliwa gerezani. Chama cha Ghannouchi cha Kiislamu cha Ennahda amesema katika taarifa leo Ijumaa. Ghannouchi mwenye umri wa miaka 82, mkosoaji mkubwa wa Rais Kais Saied, alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja mnamo mwezi Mei kutokana na mashtaka ya uchochezi na kupanga kuvuruga usalama wa taifa. Zaidi ya watu 20 na wanasiasa wengine wa upinzani wamekamatwa na kuzuiliwa mwaka huu. Wanasiasa hao wamedai kwamba hatua ya Rais Saied ya kufunga bunge mwaka 2021 na kutawala kwa amri ya kiutendaji ni sawa na mapinduzi. Saied alijimbikizia mamlaka ya kikatiba kupitia kura ya maoni mwaka uliopita ambayo wapiga kura wachache walijitokeza, na amekanusha madai kwamba hatua yake ni ya kimapinduzi, akisisitiza kwamba mabadiliko ni ya muhimu ili kuiokoa Tunisia kutokana na miaka ya vurugu. Shirika la kimataifa la fedha IMF limeidhinisha mkopo wa dola bilioni 1 kuisaidia Morocco kuboresha utayari wake katika kukabiliana na majanga, wiki tatu baada ya tetemeko kubwa la ardhi lililoua karibu watu 3,000 nchini humo. Baadhi ya raia wa Morocco wameikosoa serikali namna ilivyoshughulikia janga hilo la tetemeko la ardhi lililotokea katika milima ya High Atlas, wakisema kwamba kulikuwa na uzembe na hakuna mpangilio. Shirika la IMF limesema Alhamisi kwamba mkopo huo utakaotolewa ndani ya muda wa miezi 18 utaisaidia Morocco kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Taasisi ya kuhifadhi twiga imesema kwamba darzeni ya twiga wa Afrika Kusini walifikishwa Msumbiji mapema mwezi huu baada ya mwaka mmoja na nusu ya changamoto za usafiri wa twiga hao. Wamehifadhiwa katika mbuga ya Karingani kusini mwa Msumbiji. Mbuga hiyo pia ina simba, ndovu miongoni mwa wanyama wengine. Kundi la kuhifadhi wanyama limesema kwamba hatua hiyo ni mwanzo wa kuweka upya twiga katika mbuga hiyo, ikiwa sehemu ya mipango ya kuongeza idadi ya twiga nchini Msumbiji. Shirika la kuhifadhi twiga limesema kwamba linafanya kazi kwa ushirikiano wa mashirika mengine nchini Cameroon, Namibia, Uganda na kwingineko. Na wahamiaji wamevuka mpaka unaotenganisha Marekani na Mexico na kutumia mablanketi wakisaidiana kuvuka uzio mpakani. Wahamiaji hao hata hivyo baadaye walikamatwa na maafisa mpakani. Makundi ya wahamiaji zaidi ya 2,000 wanajaribu kuvuka mpaka na kuingia Marekani, huku maafisa usalama mpakani wakijitahidi kuwazuia. Wiki iliyopita maafisa katika jimbo la Texas walisaini makubaliano ya kutafuta uhifadhi wa huduma zaidi kwa ajili ya kukabiliana na wahamiaji. Ongezeko la wahamiaji kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani linajiri baada ya idadi ya wahamiaji kupungua katika miezi ya hivi karibuni. Taarifa hiyo ya Marekani inakamilisha habari zaidi kutoka upande huu wa chumba cha habari. Mary,
Ijumaa njema Bwire.
Ijumaa njema nawe pia.
Naam.
Kuanzia Washington DC Marekani,
Nairobi Kenya,
mpaka Dar es Salaam Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio,
pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Ni jarida la wikendi katika runinga yako kuanzia mwezi huu.
Biashara nyingi kote ulimwenguni zinajitahidi kuhakikisha kwamba zinawekeza zaidi kwa njia ambazo zitatoa kipaumbele kwa mazingira. Makampuni makubwa ya fasheni hayajaachwa nyuma wakati yakijitahidi kutengeneza vitu ambavyo vitatumia bidhaa zisizoharibu mazingira. Baadhi ya bidhaa hizo ni pamoja na ngozi kutokana na mimea pamoja na ngozi kutokanayo na samaki. Mfanya biashara mmoja kutoka Kisumu, Kenya, amebuni mbinu ya kutumia ngozi wakati pia akitoa ajira kwa wanawake kadhaa wanaosaidiana na yeye. Harrison Kamau anatuarifu.
Jua limechomoza katika kijiji cha Kajulu kinachoangalia ziwa Victoria. Ni siku nyingine yenye shughuli nyingi kwa Newton Owino. Akikulia katika eneo hilo, Owino aliona changamoto zinazotokana na uchafu wa samaki kwenye mazingira ya ziwa. Leo yeye huchakata ngozi za samaki zilizotupwa na kuzitengeneza kuwa bidhaa za ngozi kama vile kofia na viatu ambavyo vinasafirishwa kwenye masoko ya mitindo nchini Marekani na Ulaya.
I came from a school of thought that
Naamini kwamba ufumbuzi wa mazingira unaweza kupatikana ndani ya nchi. Huna haja ya kutatua kutoka nje. Unaweza kutafuta suluhu za ndani kwa matatizo yako. Kwa hiyo nilihisi kama ningeweza kufungua biashara kutokana na shida hizo.
Local solutions to your problems.
Mchakato wa kuoka ngozi hutumia bidhaa za kaboni na mimea ambazo hupatikana hapo hapo alipo. Owino huwalipa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kukusanya ngozi za samaki kabla ya kuzichakata na kutengeneza bidhaa za ngozi. Maximila Achieng ni mchuuzi wa samaki huko Kisumu, ni miongoni mwa waliovutiwa na wazo la Owino.
Na kitambo hiyo ngozi yake ilikuwa kuni. Kuni yenye tulikuwa tunaichoma nayo hii chips. Kwa hivyo hatukuwa tumejua kazi yake ingine. Tofauti na hiyo sasa, kuna 3D ngozi kubwa kubwa.
Maoni ya Achieng yanaungwa mkono na watengeneza viatu kama Frederick Okuma.
Leather ya samaki siku hizi tunaona kama inatupeleka vizuri kwa sababu zinatengeneza viatu mzuri.
Kwa mujibu wa maafisa wa serikali za mitaa, Kisumu ina viwanda 9 vya minofu ya samaki na huzalisha takribani tani 150,000 za taka za samaki kila mwaka, asilimia 80 zikiwa katika mfumo wa ngozi ya samaki ambavyo hutoa harufu kali wanapooza na katika viwango vya juu wanaweza kuchafua maji.
We are looking at the material recovery centers.
Tunaangalia vituo vya kukusanya taka ambapo taka hutenganishwa na kupimwa na kuuzwa. Watu wanaoleta taka kwenye vituo wanalipwa. Ni jambo lile lile tunalotaka kufanya na taka za samaki. Sasa unajua, sio upotevu, ni fedha.
It's money.
Owino anasema biashara yake inalenga kudhibiti kwa kuwa endelevu taka zitakazotokana na viwanda vya samaki kando ya ziwa Victoria.
Our business.
Biashara yetu imejikita katika ulinzi wa 4H, ambapo ni afya ya wanyama, afya ya mimea, afya ya mazingira na afya ya binadamu.
Pia ni biashara yenye faida, anasema, na mahitaji ni makubwa zaidi kuliko kile anachoweza kuzalisha. Hivi sasa anafanya kazi ya kuongeza uzalishaji kwa kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Idadi ya watu inazidi kukuza dhamira ya mazingira na kuongeza mahitaji ya bidhaa endelevu kama vile ngozi ya samaki iliyochakatwa.
Na kuletea michezo naye Kenneth Bwire.
Faith Kipyegon atajaribu kutetea taji lingine la bingwa wa dunia ambalo huenda likawa la nne mwaka huu wakati wa mashindano ya dunia. Mwanariadha huyu ambaye amejizolea sifa nyingi sana mwaka huu atakuwa akishiriki mbio za wanawake kilomita 5 Jumapili hii mjini Riga, Latvia. Wanariadha wengine watano ambao wamewahi kushinda taji la dunia watakuwa miongoni mwa washiriki 347 kutoka nchi 57. Kipyegon, bingwa mara mbili wa michezo ya Olimpiki katika mbio za mita 1500, mshindi mara mbili wa medali ya dhahabu katika mashindano ya Budapest mwezi Agosti, ameweka rekodi ya dunia katika mashindano ya mita 1500 na mita 5000 na hajashindwa msimu huu. Atamenyana na mshindi wa medali ya fedha katika mbio za mita 1500 Diribe Welteji kutoka Ethiopia pamoja na bingwa wa mbio 3000 kuruka viunzi na maji Beatrice Kipkoech. Mashindano ya kilomita 5 kwa wanaume yatawashirikisha wanariadha wenye kasi kubwa zaidi duniani akiwemo bingwa wa rekodi ya sasa raia wa Ethiopia Berihu Aregawi, Yomif Kejelcha na Mkenya Nicholas Kipkorir Kimeli. Bingwa Olimpiki katika mbio za masafa marefu Mkenya Peter Jepchirchir ambaye ni mwanamke pekee anayeshikilia rekodi ya mbio za nusu marathon duniani pamoja na bingwa wa rekodi ya wanaume raia wa Uganda Jacob Kiplimo watakuwa wanatafuta ushindi katika mbio hizo. Waziri wa michezo wa Nigeria John Owan Enoh amesema kwamba nchi hiyo inatafuta namna ya kusuluhisha tukio la kumdhihaki mchezaji wa mpira wa klabu ya Italy ya Napoli Victor Osimhen kwa njia ya diplomasia. Enoch amesema kwamba amesikitishwa na taarifa za Napoli kumdhihaki mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia huchezea timu ya taifa ya kandanda Nigeria. Klabu ya Napoli ilichapisha video kwenye ukurasa wake wa TikTok ikionyesha Osimhen akikosa mkwaju wa penalti. Video hiyo iliambatana na sauti ya juu iliyosema kwamba tafadhali nipe penalti. Baadaye klabu ya Napoli ilifuta video hiyo baada ya mashabiki wa soka kuonyesha hasira, huku wakala wa mchezaji huyo akitishia kuishtaki klabu ya Napoli. Waziri wa michezo wa Nigeria vilevile amesema kwamba serikali inazingatia sana maslahi ya wachezaji wake. Mshambuliaji wa klabu ya Manchester United raia wa Brazil Anthony Matheus Dos Santos anatarajiwa kuanza mazoezi tena baada ya madai yaliyotolewa dhidi yake ya manyanyaso ya nyumbani. Anthony mwenye umri wa miaka 23 amehojiwa na polisi wa Manchester jana Alhamisi na hakuwekewa vizuizi vyovyote baada ya kuhojiwa. Klabu ya Manchester United imesema kwamba Anthony ametoa ushahidi wake kwa polisi na kukana madai yanayomwandama. Hakukamatwa wala kufunguliwa mashtaka na polisi wa Brazil au Uingereza. Ataendelea kuichezea klabu ya United wakati uchunguzi wa polisi ukiendelea. Polisi nchini Uhispania wamefanya msako katika ofisi kuu za kamati ya waamuzi wa soka ikiwa mwendelezo wa uchunguzi kuhusiana na kashfa inayoiandama klabu ya Barcelona ya kuwalipa waamuzi ili kupata ushindi katika mechi zake. Klabu ya Barcelona inakabiliwa na mashtaka ya ufisadi kwa kumlipa aliyekuwa naibu wa rais wa kamati ya waamuzi Jose Maria Enrique ili kusaidiwa na waamuzi katika mechi zake dhidi ya wapinzani. Shirikisho la soka Ulaya UEFA pia linachunguza kashfa hiyo.
Tuonane Jumatatu, siku mwema.